Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji. Mnaendelea vipi mahala ambapo mlipo? Tumepoteleana kwa masaa machache, ni kichwa kilikuwa kinaniuma kidogo, ila nimeweza kurudi. Ninaomba uweze kuniambia sehemu ambazo ulipo. Kama uko +254 nijulishe kaunti uliko. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ningeomba vile vile niweze kusahihisha register, niweze kujua eneo ambalo uliko. Karibu ni kupashe. Rais Ruto mnamo siku ya Jumanne tarehe 4 Februari mwaka 2025 aliweza kuanza ziara ya siku 4 kuelekea upande wa kaskazini mwa Kenya, yaani nikimaanisha northern part of Kenya. Kipindi ambapo ninasema northern part of Kenya, rais anatembelea zile kaunti ambazo ziko kaskazini mwa Kenya kama vile Mandera, Garissa, Wajir, Lamu. Siku ya Jumanne tunajua kwamba aliweza kuanza ziara yake upande wa Mandera. Siku ya Jumatano alikuwa amekita kambi katika kaunti za Wajir, kaunti ya Wajir. Lakini kuna mambo ambayo nimeweza kunotice kutoka kwa ziara ya Rais Ruto ambaye aliweza kuifanya kaunti ya Wajir. But hey, let me tell you, President Ruto has an anger issue. Rais Ruto yuko na matatizo ya kukasirika ovyo ovyo. Sasa mpaka tunashangaa yupo kwenye kipindi cha kampeni, kwa sababu yeye ndiye anapaswa kuweza kuwaongoza wananchi, awaambie kwamba wakati huu tuweze kufanya kazi, tuache kampeni. Lakini sasa yeye ndiye yuko kwenye mstari wa mbele kupiga kampeni. Number 1, William Ruto aliweza kumjibu Rigathi Gachagua kutoka kwa ile ziara ambayo alikuwa amekita kambi katika kaunti ya Wajir. Ruto, okay, hivi majuzi Rigathi Gachagua aliweza kumwambia William Ruto kwamba wewe ni rais wa awamu moja. Atahakikisha, Gachagua aliweza kumwambia kwamba yeye atahakikisha kwamba anasuka kikosi ambacho kitamtuma Rais Ruto nyumbani ifikapo 2027. Lakini unajua nini William Ruto siku ya Jumatano tarehe 5 Februari mwaka 2025 aliweza kumwambia Rigathi Gachagua kwamba yeye hawezi akamtishia. William Ruto anamwambia Gachagua kwamba yeye hajui hata njia ya kukua rais. Kwani njia ya kukaa rais ni gani? Ni ya kuiba kura ama vipi? Gachagua aliweza kumwambia vizuri kwamba jinsi ambavyo unaongoza taifa la Kenya sio nzuri. Ongoza taifa la Kenya vizuri. Lakini William Ruto anamwambia kwamba hakuna kenye unaniambia. Eti kwamba yeye amekuwa mbunge kwa miaka 15, amekuwa naibu rais kwa miaka 10, amekuwa rais kwa miaka ambayo inaelekea 5. Eti kwamba hakuna kitu ambacho hajakuwa. Mpaka akawauliza wananchi eti kwamba ninaonekana kwamba mimi ni mtu ambaye nitaongoza Kenya kwa miaka 5. Je, William Ruto anapanga kuiba kura ama vipi? Namba 2, hiyo ni njia moja ya kuweza kuwauzia wananchi uoga. Unajua kipindi ambapo mwanasiasa ameweza kuona Wakenya wamemkataa kabisa, anaamua kutumia njia ya uoga, yaani njia ya kuuza uoga. Ninakuomba uweze kumsikiliza William Ruto.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya? Kwani iko shida gani? Watu watulize boli. Mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera. Kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, Kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. You know? Tunaelewana? Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. And I promise you, hii kazi nitafanya. Hii nitafanya hii. Hii ya kubadilisha hii Kenya, I will do it. Yes. Kwa mapenzi ya Mungu, I will do it. Kwa sababu siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15, mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10, ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become? Tunaelewana? So hii mambo yako sijui nini sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe.
Karibu tusonge mbele. So ladies and gentlemen, Rais Ruto asije akafikiri kwamba atawatesa wananchi, atakataa kuwapea wananchi kazi, atawaongezea wananchi ushuru mwingi, alafu tena waweze kumchagua 2027. Hapana. Kama anataka aweze kuchaguliwa mwaka 2027, wacha afanye kazi. Wakati huu si wa kupiga siasa. Eti kwamba yeye si mtu, eti yeye anaonekana kweli kama mtu anaongoza kwa miaka 5. Let me ask you ladies and gentlemen, kwani mtu mwenye anaongoza miaka 10 anaonekanaje? Kwani do you think jinsi ambavyo anawatesa wananchi, wananchi wataweza kumpigia kura? Kwani do you think jinsi ambavyo anaongeza ushuru, wananchi wanaweza kumpigia kura? Hawawezi. Unajua hata akiiba kura za mwaka 2027 number 1 itaonekana wazi kwamba ameweza kuiba kwa sababu 99% imeweza kumkataa. Namba 2, William Ruto ameweza kuamua kutumia vitisho ili kuweza kuwaambia wale ambao wanampinga kwamba bwana, hakuna kenye mnaniambia. Ameshindwa cha kuwajibu nacho, ameamua kutumia vitisho. Juzi nilisikia mwanasiasa fulani akisema eti kwamba wakiona wameshindwa wanaamua kutumia vitisho, na ni ukweli. Ruto sasa hivi angekuwa anatwanga wananchi na maendeleo, anawatwanga wananchi na maendeleo, anawapea kazi kwenda hapa, anawapunguzia ushuru, ila kwa serikali yake mambo ni kinaya. Sasa nashangaa ameweza kuongeza ushuru. Do you think wale wananchi ambao wako kwenye kazi watakuja kumsamehe? Gachagua ameweza kuanzisha kampeni Operation Okoa Payslip. Tayari wazi kwamba wale wenye wameweza kuajiriwa na serikali ama na makampuni hawataweza kumpigia William Ruto kura kwa sababu 40% ya mshahara ambao wanapokea unachukuliwa na ushuru, iwe ushuru wa manyumba, iwe ushuru wa hospitali. Namba 2, kwenye ziara ya Rais Ruto upande wa Wajir kuna kitu ambacho niliweza kurealize, na hichi kitu President Ruto atakuja kujutia baadaye. Unajua kitu ambacho nimeweza kugundua, rais anafanya mambo kwa pupa bila ya kuweza kushirikisha wananchi. Tara public consultation. Ni kitu gani hichi ambacho rais aliweza kukifanya? Rais Ruto aliweza kusign document ambayo inapiga marufuku kupiga msasa wale ambao wanahitaji vitambulisho kutoka eneo la Northern part of Kenya. Unajua kipindi cha Uhuru Kenyatta, kipindi cha Mwai Kibaki, waliweza kufunga mianya yote kutoka Northern part of Kenya kwa wale ambao wanahitaji vitambulisho. Lazima uweze kukaguliwa ili iweze kujulikana kwamba iwapo wewe ni jambazi ama wewe ni mtu ambaye ni Mkenya real. Ili tusije tukapeana vitambulisho, tunapea majangili, tunapea majambazi.
Lakini sasa President Ruto kwa sababu yuko na pupa za kura, ameweza kupiga marufuku kuzuiwa na kupigwa msasa kwa wananchi kutoka kaunti za Turkana, kaunti za Garissa, kaunti za Mandera, kaunti za Wajir pamoja na Lamu. Akasema kwamba mtu yeyote aweza kupewa kitambulisho. Let me tell you, President Ruto ataenda kujutia. Ndio huyu hapa akitia sahihi. Hii hapa ambayo Rais Ruto ameweza kuifanya itaenda kufanya mtu yeyote, mtu mwenye anataka kitambulisho anaweza akapewa bila ya kuchunguzwa, huyu mtu kwao ni wapi, huyu mtu anatoka wapi, huyu mtu yuko na uhusiano gani, huyu mtu jamii yake ni gani. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta aliweza kupiga marufuku hayo mambo, akasema kwamba kutoka eneo la northern part of Kenya, kabla hujaweza kupewa kitambulisho lazima uweze kukaguliwa. Number 1, jamii yako iweze kujulikana. Number 2, ukoo wako uweze kujulikana. Number 3, chief aweze kuhakikisha kwamba wewe ni mzawa ama mzaliwa wa eneo lile, uweze kuleta birth certificate. And that is the reason as to why watu wengi wa northern part of Kenya hawakukuwa wanapata vitambulisho. Hatujakataa wasipewe vitambulisho, lakini njia mwafaka zinapaswa kuweza kufuatwa. Lakini sasa President Ruto kwa sababu ameona Mlima Kenya imehama, ameona Western part of Kenya imehama, anataka sasa jamii za kutoka northern part of Kenya waweze kumpea kura kwa wingi mwaka 2027. Na njia gani watampea kura kwa wingi? Ameamua kupiga marufuku kule kuzuiwa kwa wale ambao wanahitaji vitambulisho. So watu wengi wajisajili wakuje kumpigia kura. Na wacha nikwambie hichi kitu Ruto atakuja kujutia. Majangili wengi watajisajili kama Wakenya. Kuna wale ambao wanatorokea kutoka nchi za nje kama vile Somalia, wanakuja hapa nchini Kenya, watajisajili kama Wakenya. Majangili watajisajili kama Wakenya, alafu waweze kufanya unyama, because unaweza ukapatana na jangili na uwezo ukajua ni jangili, yuko tu, unamuomba hebu nipe kitambulisho chako, anakuonyesha yeye ni Mkenya, lakini yuko kwenye mission. Mnafikiri mtu ambaye ni Donald Trump alikuwa mjinga kipindi ambapo aliweza kufunga mpaka wa Mexico na US? Mnafikiri Donald Trump yeye ni mjinga kipindi ambapo ameweza kurudisha wananchi wa kutoka Mexico kuelekea Mexico? Hivyo Donald Trump anajua kitu ambacho alikuwa anakifanya. Lakini President Ruto kwa sababu yupo na pupa za kura, anafanya mambo bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi. He will regret. I know mahakama itazuia haya, lakini William Ruto atasema kwamba mahakama zimeweza kuhongwa na hilo zoezi litafanyika. Ninajua kwamba wameweza kudanganyana na Aden Duale eti kwamba 2027 kura nyingi ziweze kupatikana kutoka northern part of Kenya. I know jinsi ambavyo ilivyo kwa kijana mwenye ameweza kumaliza kidato cha nne na hajaweza kupata kitambulisho, jinsi ambavyo unahangaika, lakini msasa, kupigwa msasa kungekuwepo. Does it mean that Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga kipindi ambapo aliweza kufunga mpaka wa Kenya na Somalia? William Ruto ameweza kufungulia ule mpaka. We shall see. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.